إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe vyake, hususan watu na majini, katika maumbile yake kwa ajili ya kumwabudu yeye peke yake, la sharika lah. Kila mwanadamu na kila jini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, la sharika lah. Haya ndiyo maumbile, haya ndiyo maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu na majini. Hii ndiyo asli ya kuumbwa watu na majini. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizq wama uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sikuwaumba watu na majini isipokuwa waniabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin. Allah anasema sitaki kwao waniruzuku. Wama uridu an yut'imun, sitaki wanipe chakula. Inna Allaha huwa ar-razzaq, Allah ndiye mwenye kutoa riziki, dhul quwwati al-matin. Kwa hiyo asli ya mtu na asli ya jini ameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo asli ya jini na mtu ni hidaya. Kila mtu na kila jini Allah amemuumba katika hidaya, muongozo wake kamili. Ndugu zangu Waislamu, idhan kutokana na hili, kama nafsi ya kila mtu ingewachwa katika maumbile yake, ingekuwa inamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na kwa kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala la sharika lah. Lakini kuna vishawishi, kuna changamoto ambayo inampata mtu na kumtoa katika hidaya hii ambayo ni maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vishawishi kadhaa, kuna changamoto kadhaa ambavyo vinamtoa mtu katika hidaya na kumpeleka katika upotevu. Mimma yuzayyinu laha ash-shayatin, shayatinul insi wal jin, yuhi ba'dhuhum ila ba'd zukhrufal qawli ghurura. Allah Subhanahu wa Ta'ala Anatuamrisha na kusema faaqim wajhaka lid-dini hanifan fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Elekeza uso wako katika dini kamili, dini yenye tauhid. Faaqim wajhaka lid-dini hanifan fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha. Hii ndiyo maumbile ya Allah ambapo amewaumba watu kwa ajili ya maumbile haya. La tabdila li khalqi Allah, hakuna mabadiliko ya viumbe vya Allah. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawa sawa, lakini watu wengi hawajui. Fi sahihi Muslim min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala Allah ta'ala inni khalaqtu ibadi hunafa faja'atuhum ash-shayatin fajtalatuhum an dinihim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika al-hadithi al-Qudsi, inni khalaqtu ibadi hunafa, mimi nimewaumba waja wangu hali ya kuwa waislamu kamili wenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mashetani wakawajia wakawatoa katika muongozo wa dini wao. Fajaatuhum shayatin fajtalatuhum an dinihim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Huraira, ma min mauludin yulad illa ala alfitra, ma min mauludin yuladu illa ala alfitra, hakuna mtoto yoyote anayezaliwa isipokuwa anazaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Ma min mauludin yuladu illa ala alfitra fa abawahu yuhawidani au yunassirani au yumajjisani. Hakuna mtoto yoyote anayezaliwa isipokuwa anazaliwa katika maumbile ya Kiislamu, hanifan musliman, isipokuwa wazazi wake ndio watakaomtia katika Uyahudi mtoto huyu, au watakaomtia katika Ukristo, au watakaomtia katika Umajusi. Lakini mtoto yoyote anazaliwa katika maumbile sahihi ya Kiislamu. Mtoto yoyote, ma min mauludin, lakini wazazi ndio watakaompeleka vibaya mtoto huyu. Hadithi inaonyesha kwamba kila mtu anazaliwa katika hidaya, katika muongozo kamili. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo fitra yake aliyowaumba watu. Ndugu zangu Waislamu, idhan kila mmoja wetu anatakiwa alinde hidaya yake. Kila mmoja wetu anatakiwa ahifadhi hidaya yake kwa sababu ya dua. Amuombe Allah subhanahu wa ta'ala thabat, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Dua ni jambo linaloleta thabat kwa kila mtu. Kwa tunatakiwa tuzilinde hidaya zetu, fitra yetu aliyotuumbia Allah tunatakiwa tuilinde kila mmoja wetu kwa dua, lakini pia kukaa na watu wema, kukaa na watu wema wenye msimamo kamili wa dini, wasio na mapungufu yoyote, kukaa nao, kuwa nao pamoja, kusikiliza durus zao ni jambo linahifadhi hidaya. Lakini pia kujilinda na vishawishi na vikwazo na changamoto yoyote ambayo itaweza kuondoa dini yako. Kila mmoja wetu anatakiwa ailinde hidaya yake, kwa sababu kuna vishawishi vingi, kuna changamoto nyingi duniani ambazo zinaweza zikampoteza mtu na kumtoa katika hidaya, kumpeleka katika dhalal, katika upotevu. Idhan kila mmoja wetu anawajibika kulinda hidaya yake kwa dua na kukaa na watu wema na kusikiliza durus, lakini pia kulinda hidaya yake na hizi changamoto na vipambo na vishawishi vya dunia, tusije tukajiwa ghafla na mauti halafu tukajuta. Wala tasaata mandam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislamu, kuna vishawishi vingi na kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza zikamtoa mtu katika hidaya na kumpeleka katika dhalal, katika upotevu. Moja ya vishawishi hivyo ni marafiki wabaya. Marafiki wabaya wana mchango mkubwa katika kumtoa mtu katika hidaya kumpeleka katika dhalal. Ndugu zangu Waislamu, la yakhtalifu ithnan, kwamba kila mwanadamu ameumbwa kwa kupenda kuiga. Huyu anamuiga yule, yule anamuiga huyu. Nafsi zimeumbwa hivyo, kupenda kuiga. Fatabai sarraqa, tabia zinaiba haraka tabia za mwingine. Mwenye tabia hii anaweza akamuiba mwingine tabia yake fulani. Nafsi zetu zimeumbwa hivyo, na ni haraka mtu mwema kuiba tabia ya mtu muovu, ni haraka sana. Adwa albalidi ila aljalidi saria, ni haraka sana mtu mwema kuiba tabia ya mtu muovu. Tabia zetu zimeumbwa hivyo, nafsi zetu zimeumbwa hivyo. Inawezekana rafiki akaja na wenzake msikitini kuswali, wote wakaswali, kuna muhadhara, kuna kalima, mmoja katika wao anataka kupata faida kwa muhadhara ule, wenzake wakamzuia kwamba usimsikilize fulani, yule hafai, twende beach, twende wapi. Shayatinul insi wal jin, mashetani watu wapo. Inawezekana kabisa Muislamu anakwenda kwenye muhadhara kwa ajili ya kupata faida, muhadhara wa haki, kwenda kusikiliza muhadhara, marafiki wenzake wakamtoa katika muhadhara ule, faida alizopata wakafanya kwamba ni madhara faida hizo. Faida zile zile anazoelezea wenzake marafiki waovu wanafanya faida zile ni madhara. Wapo marafiki hao waovu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unatufundisha tuwe na marafiki wazuri. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah, kuweni pamoja na wakweli, kuweni pamoja na wale wakweli. Hawa ndio marafiki wazuri. Al-Imam Sa'di katika tafsiri ya aya hii يقول أي في أقوالهم وأفعالهم وأحوالهم الذين أقوالهم صدق, wale ambao maneno yao ni kweli, wa a'maluhum wa ahwaluhum la takunu illa sidqa, vitendo vyao hali zao haziwi isipokuwa ni ukweli. Hawa ndio marafiki wazuri. Uislamu unatufundisha hivyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mathalu al-jalisi as-salih wal-jalisi as-su' kahamil al-miski wa nafikh al-kir. Fahamilu al-miski imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyibah, wa nafikhu al-kir imma an yuhriqa thiyabak wa imma an tajida minhu rihan muntina. Mtume sallam akituelekeza marafiki wazuri na kupiga mfano kwa hadithi hii, mathalul jalisi salih wal jalisi su kahamilil miski wa nafikhil kir, mfano wa rafiki mzuri na rafiki muovu ni kama yule aliyebeba marashi ya miski na yule ambaye ni mvivia vyuma. Fahamilul miski, huyu aliyebeba marashi ya miski, imma an tabtaa minhu, ima utanunua kwake marashi hayo mazuri, Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, ima utapata kwake harufu nzuri. Ama rafiki muovu huyu, imma an yuhriqa thiyabak nafikhul kir, yule mwenye kuvivia vyuma, ima atakuteketeza, zitateketea nguo zako. Imma an yuhriqa thiyabak, ima atateketeza nguo zako. Wa imma an tajida minhu rihan muntina, na ima utapata kwake harufu mbaya. Mtume sallam akitupigia mfano wa rafiki mzuri na rafiki muovu. Pia Mtume sallam, hadithi nyingine, hadithi ya Abi Huraira, yaqul almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu yuko katika tabia na dini ya rafiki yake, na angalie mmoja wenu nani amfanye rafiki. Almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu anakuwa katika dini na tabia za rafiki yake, na angalie mmoja wenu nani atamfanya rafiki. Kila mtu ana akili zake hapa, anajua nani rafiki mzuri, nani rafiki muovu. Ikiwa rafiki yako ni hizbi, na wewe utakuwa hizbi. Ikiwa rafiki yako ni mzushi khurafi, na wewe utakuwa khurafi. Mama kunt. Tumeona mengi mifano hii aliyoipiga Mtume sallam na Allah, tumeona mingi mifano hii. Wangapi walikuwa masalafiyin, maduat wa salafiyin, wakatengamana marafiki zao na mahizbi, wamekuwa mahizbi harban ala ahli sunna wal jamaa. Sasa hivi wangapi? Wengi. Kina na wengi walikuwa wakijigamba kwamba wao ni ahli sunna wal jamaa, hata kama ni mahizbi lakini ni ahli sunna wal jamaa, walikuwa wakijigamba. Wako wapi sasa hivi? Wamekuwa ni makhurafi, ni watu wa bid'a, wanakwenda na watu wa bid'a na kuzunguka na watu wa bid'a. Kwa sababu gani? Almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Nasaha kwa vijana salafiyin, wasitengamane na mahizbi, wasiwe marafiki yao ni mahizbi. Mahizbi ni maadui wa sunna, mahizbi ni harb ala ahli sunnati wal jamaa. Msiwe marafiki zenu kwamba ni mahizbi, hawa ni mubtadia, mahizbi ni mubtadia, kama alivyosema Sheikh Rabi hafidhahullahu ta'ala. Hakuna shaka kwamba hawa mahizbi ni mubtadia, ni wazushi. Kwa ndugu zangu Waislamu, kila mmoja anajua nani rafiki mzuri, nani rafiki mbaya. Ajaribu kutangamana na kuwa na rafiki mzuri, asiwe na rafiki muovu, asije akamwangamiza. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.